Serikali ya Afrika Kusini imeonekana ikisafirisha vifaa vikubwa sana. Vifaa hivi vilionekana kwa njia ya treni, vitu vingi vya kijeshi kutoka South Africa kwa reli au njia ya treni ambayo ndio inafuatwa kupandisha juu kama inakuja huku nchi za huku juu za kati ya Afrika kwa nchi za huku Kongo, ndio reli na wanayopita. Na kwa taarifa zetu za ndani zinasema kwamba South Africa inakuja kupigana ndani ya nchi ya Kongo, kusapoti Kongo kwa ajili ya askari wake waliokufa ndani ya ardhi ya Kongo, na wao ni nchi kubwa, kwa hiyo hawawezi kunyamaza kimya, kwa hiyo wanakuja kuipa sapoti Kongo. Kama ambavyo mnajua, South Africa inayo maslahi makubwa, ina faida kubwa katika vita hivi vya Kongo, kwa maana wao wako ndani ya Kongo kihalali, askari wanalipwa kihalali, na hata nchi kwa jumla inapata faida za Kongo kihalali. Lakini pia taarifa zingine tulizonazo kutoka Tanzania, nazo tumetumiwa picha za kutosha za kuonyesha serikali ya Tanzania, jeshi la Tanzania linavyosafirisha baadhi ya maaskari na majeshi yake na vifaa kuelekea mipaka ya Tanzania na Rwanda, mipaka ya Tanzania na Burundi, mipaka ya Tanzania ya Kongo, lakini pia na vikosi vingine kuonekana vinapelekwa Kongo kwa ajili ya kusaidia Kongo. Kama ambavyo mnajua, Tanzania pia ina majeshi yake ndani ya SADC katika ardhi ya Kongo. Isitoshe, Tanzania na Kongo huwa wana cooperate vizuri sana. Hata bandari ya Dar es Salaam huwa wanashare sana, kwa maana wateja wakubwa katika nchi zinazozunguka Tanzania, Kongo inawezekana ni ina asilimia kubwa ya watu wanaofaidi ile bandari ya pale Dar es Salaam. Kwa hiyo Tanzania kusaidia Kongo ni kama ndugu. Sasa swali langu likaja hivi, South Africa kuja ndani ya Kongo ndio ushindi wa Kongo? Kwa maana Kongo haina nguvu ya kupiga RDF? Ili swali sijachoka kujiuliza, na mara nyingi ninaposema mambo kama haya wengi huwa wanawahi kunichoka na kuona kama vile mimi ni msaliti, lakini siongei vitu vya hisia, ninaongea vitu vya kielimu na vitu vya kiusomi, vitu vya kisiasa. Na mara nyingi nimekuwa nikiimba na kusema kwamba kama Kongo kuna vita, kusiangaliwe jeshi la Kongo, kusiangaliwe Paul Kagame, kusiangaliwe RDF. Vita vya Kongo viangaliwe Tshisekedi, rais wa Kongo ndiye aojiwe kuhusu vita vya Kongo. Tshisekedi akifanya jambo jema huwa ninasema kwa hili amepatia, lakini kwa vita vya Kongo hivi vya Nord Kivu na Sud Kivu aulizwe Tshisekedi, ndiye anayejua mwanzo wa vita hivi na mwisho wa vita hivi. Sasa nisikilize kidogo. Mimi nasema hivi, wazalendo wazawaza watajitahidi kwa vyovyote, lakini kwa kuwa hakuna kauli ya rais wa nchi ya kupigana, wazalendo watajitahidi, lakini hawataweza. Wataweza pale ambapo watakapojua ukweli huu nitakaoongea hapa. Kwa hiyo baada ya wazalendo kujua ukweli huu nitakaowaambia hapa, ndio utakaowaletea sasa tiba ya kuweza hivi vita, kwa maana wanaviweza. Tshisekedi ameombwa ongea na M23, amekataa kuongea na M23. Sasa fanya wapige basi M23, hawezi kuwapiga. Ongea na Rwanda, Paul Kagame ameweka kiburi, hawezi kuongea na yeye, aongee na M23. Kagame alikuwa anajua anachokiongea. Lakini pia Tshisekedi amekalia sana kupigapiga kelele, Umoja wa Mataifa ingilieni kati, Umoja wa Mataifa ingilieni kati hivyo, lakini hakuna reaction anayofanya. Unawezaje kuvumilia watu wako wauawe, ardhi ya nchi yako ichukuliwe, wewe unakaa tu ni kupiga kelele kwenye ma TV5, kwenye ma RFI iliyo na viongozi makini wanaojua siasa na wanaojua kuongoza, hawawezi kwenda kwa namna ile. Sasa sikiliza, Tshisekedi sababu yake ya kukataa kuongea na M23 ni kwa sababu ya M23 watachukua karatasi wanamuonyesha, wakati unapewa nchi kuwa rais wa Kongo ulisaini hapa, embu angalia sahi yako, hicho tu manake ndicho anachokimbia Tshisekedi kwenda kuonyeshwa makaratasi hayo. Paul Kagame anakataa kwenda kikao cha Angola kwa sababu hakuna mazungumzo ya aina yoyote atakayofanywa akaleta amani Kongo, tofauti na Fatshi tu kuheshimu mikataba aliyosaini. Balkanization ya Sud na Nord Kivu na Katanga walishindwa kufanya ndani ya mikono ya Joseph Kabila kwa sababu alikuwa remarke kama Rwande, wakaona vinaweza kuleta fujo kubwa ndani ya Wakongomani. Ilfo hii mikoa iwe balkanize ndani ya mikono mwa Kongole pire ambaye Wakongomani hawatakuwa na dute naye, ili vikija kufanyika basi ifanyike kwamba ni Wakongomani kwa Wakongomani. Umoja wa Mataifa umekaa vikao vingi, mpaka kikao alichokitengeneza jana haraka haraka kwamba Conseil de Securite walisema kwamba Paul Kagame akubali kukaa na Rais Tshisekedi ili waongee wayamalize.
Mimi niseme hivi, wazalendo wanajitahidi kukomboa Goma, lakini kwa kuwa wanapigana kwa mwamvuli wa jeshi la serikali FARDC hawataweza. Na hawa watu wa South Africa wanaokuja ndani ya Kongo hawaji hawa kuja kupiga Rwanda. Kwa sababu gani? Rwanda itawashinda ama M23 itawashinda, kwa sababu itawaonyesha, ona mikataba yetu na serikali ya Kongo, unaingilia vita ambavyo havikuhusu. Na ndiyo maana hata majeshi mengi ambayo yeye Tshisekedi aliyaleta ndani ya Kongo, mengi huwa yanafika mahali na kusema hapana, naipenda nchi yao, wataitetea nchi yao wao wenyewe kama raia, lakini sio kama serikali. Kwa maana serikali, aliye juu ya serikali ni rais, hasa kwa upande wa majeshi, kwa maana kauli ya mwisho ya jeshi inatoka ndani ya kinywa cha rais. Na nimekuwa nikidai sana Tshisekedi, mbona aongei, atoe komandema? Mimi ninachokijua, mtu yeyote anayejua utendaji kazi wa jeshi, anayejua mamlaka aliyo nayo rais kwenye jeshi, Kongo haiwezi kuchezewa hivi kama hadithi kitandawili, ila inachezewa hivi kwa sababu Fatshi Béton anajua kinachofanyika. Kwa hiyo na niendelee kusema hivi, Tshisekedi anajua kinachofanyika, na kilichopo ni kwamba Tshisekedi il faut acéder Nord Kivu, acéder na Sud Kivu, acéder na Katanga kwa M23, ibaki sous contrôle ya M23, M23 ambayo ndio Rwanda hiyo, lakini sous couverture tu M23, lakini ni Rwanda. Ndio maana Rwanda ameingiza sasa majeshi yake binafsi. Hiyo ndiyo kontra yao, na hivyo ndivyo Tshisekedi atalazimika kufanya, na ameshalazimika na atafanya hivyo. Tiba imebaki sehemu mbili tu ili kuvunja hii mikataba. Kuvunja hii mikataba, tiba yake iko sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza, kwa upande wa kivita, lazima labda wapigane wakongomani kama raia au wale walioitwa maimai ambao wakupewa kijina cha kuwapaka rangi wazalendo patriot. Zile zote zilikuwa nguvu za kuwapunguzia nguvu, zilikuwa mbinu za kuwapunguzia nguvu, wakawaingiza kwenye radi, waingizwe kwenye serikali. Ni mipango ya wazungu ili kuwanyonya wazalendo nguvu wasitumike kama walivyo uhalisia wao wa kutumika. Na ni kweli imesaidia sana, na ndio hii imefanya avance kubwa ya M23, kwa sababu wazalendo au wamaimai wasingeweza kupigana bila serikali kuruhusu. Kwa hiyo wameresiri, watashuka mpaka Sud Kivu, wataenda mpaka Katanga ikiwezekana na kipande cha Manyema, lakini pia na kipande cha Haut-Uele ama Haut-Uele yote. Hiyo ni mikataba ambayo Tshisekedi alisaini na analazimishwa kisirisiri na wazungu kuikubali. Na sasa wamefika mahala wazungu atake asitake lazima atekeleze. Anaibu ajue ataongea nini na raia, na hata kama ataongea na raia ataongea vya juujuu vya juujuu, lakini vya kuonyesha watu kwamba tuombe Mungu tufanye hivi. Ataonyesha, hatatoa kauli yote ya watu kupigana. Hilo mukaze mioyo wa Kongomani, mkaze mioyo wanasiasa. Sina haja ya kudanganya, sina haja ya kukurembesha rembesha, ni kuambia habari ambayo hata kama itakuumiza, lakini ndio ukweli wa habari. Hata kama utakubali hili neno leo, kesho utakubali. Bila shaka mmenielewa. Sasa msubiri kitakachotokea ili Kongo ikombolewe. Ni wazalendo au raia ndo nao waita tena wamaimai wao wenyewe, kwa maana hawana mkataba na mtu yeyote. Kwa serikali itakuwa zero, usitegemee. Lakini pia njia ya pili inayoweza kukomboa Kongo ni Mungu atetelewa Kongomani wenyewe, kwa kuwa Mungu hashindwi na lolote. Lakini la wazalendo lina asilimia kubwa, wanaweza kupigana na M23 na RDF wakawapiga, kwa maana nguvu wanayo endapo watajiunga kwa pamoja. Na mikakati iliyopo sasa hivi M23 wanatafuta huku Sud Kivu wapate makundi mengi ya wale wa maimai wa kufoji, wawape pesa ili hao wamaimai wa kufoji hao waonekane na wao wanaanza kuweka silaha chini, silaha chini, ili kuintoxicate wale wa maimai pire kwamba mbona wenzetu wanaweka silaha chini, hivi vita tutaviweza kabisa, bora na sisi tuache kama wenzetu. Kumbe ni maimai waliotengenezwa. Hilo ndio litakalofanyika huku Sud Kivu, na maimai wengine waliowatengeneza wao wenyewe wataanza kupigana na wamaimai original ambao ni wazalendo wanaotetea nchi yao. Na hivyo vyote Tshisekedi anajua, na yeye ndiye aliyepanga hivyo, na hilo ndilo litakalotokea. Unisamee kwa sababu nimekuvunja moyo, unisamee kwa sababu unahisi kama sipendi nchi ya Kongo, lakini bora nikwambie ukweli. Na anaogopa Tshisekedi kufa, kwa sababu akienda tofauti na hiyo mikataba atakufa kama alivyouawa Laurent Desire Kabila. Ila kwa kuwa anapenda bado kuishi, ndio uchungu na maumivu alionayo kichwani, hajui atoke wapi, hajui aende wapi, hajui apige Goma afukuze M23 ama waachie wakae. Mungu akubariki sana.